Lakini pili, niwashukuru sana wanamsimbu. Mwezi uliopita nilikuwa hapa hapa, Mheshimiwa DC, tulikuwa kule Kichangani kwa ajili ya kubadilishana mawazo na kuongea na wananchi. Lakini leo tena tuko hapa Majumba Sita. Kwanza naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama mnavyofahamu, wiki moja na nusu iliyopita alinihamishia majukumu kutoka ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, nende nikamsaidie katika upande wa viwanda na biashara, ambao eneo hili ni eneo kubwa lenye mustakabali wa ajira za watu Tanzania, lakini mwenye mustakabali ya kujenga uchumi wa nchi, kwa sababu eneo hilo ndio sehemu ambao vijana wetu wa vyuo vikuu, wa vyuo vya kati na vijana wengine wa ngazi mbalimbali ambao wakishindwa kuajiriwa serikalini, ambao serikali wastani wa watu waajiriwa ni 630,000. Kwa hiyo waajiriwa wote wako katika sekta binafsi, aidha wafanyabiashara ama katika upande wa viwanda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais imempendeza kunipa jukumu kwenda kuhangaika na eneo hilo kubwa na zito. Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii nikiwa na wananchi wangu wa Kisarawe nimshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kubwa kwangu, na naomba nimwahidi kwamba sitomwangusha, na ndio maana tokea niapishe nimeendelea kushughulikia matatizo ya katika sekta hiyo ya viwanda na biashara, lengo mambo yaende mbele.